For their time in office.
Wakulima wa mpunga katika mpango wa unyunyiziaji mashamba maji wa Mwea wametishia kuandamana na kufunga barabara kuu ya kuelekea Nairobi kutoka Mwea iwapo serikali haitazuia uagizaji wa mchele ambao wanasema umeathiri soko la ndani. Wakulima hao wamesema kwamba gharama ya kilimo iko juu na vilevile imeshuka hadi kufikia shilingi 60, jambo ambalo ni hasara kubwa kwa wakulima. Wakiongozwa na mkulima Pius Njugu, wamesema mchele unaoagizwa kutoka nje umeathiri pakubwa mahitaji ya mazao yao na vilevile hasa aina ya pishori yenye harufu nzuri inayokuzwa ukanda huu.
Sisi tumefika mwisho, tumeongea kilio yetu, hakuna mtu anakisikiza. Sasa sisi tunataka kuhama Mwea ama tujitokeze kwa barabara, kama ni serikali kutua ituue, alafu ituonyeshe mahali kwa kutupeleka.
Ile mchele mahali inatoka kama ni China ama kwingine, wanapatiwa fertilizer, kila kitu, wanasaidiwa na serikali kukuza hiyo mchele. Na sisi ni gharama tupu, kwa sababu kama ni fertilizer iko juu, kila kitu iko juu. So tungeomba serikali yetu tukufu waache kuleta hiyo mchele, kama vile koti iliwaambia kwanza watununulie mchele yetu, alafu walete hiyo ingine.
Hata hiyo mchele inakuja kufanya mbaya sana hapa, maana yake inakuja inachanganywa ya Mwea, hiyo aroma inapotea. Ikiwa hawatutaki basi watuambie tuondoke.
Tuliuza mchele Novemba na saa hii hatuna pesa. Ni njaa tu inatuumiza. Hatuna pesa kutoka Novemba hadi saa hii, na mchele tuliuza kwa society na hatuna pesa kwa sababu society haina mahali ya kuuza. Si ndio wakulima? Tuko pamoja. Mchele uru mahali ito, na tuambie rais wetu arudishe hiyo mchele.
Naam, katika juhudi za kukabiliana na dhuluma